Hali gani mpenzi mtazamaji wa Talent TV, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine tunakutana kupeana updating za michezo na burudani kubwa zaidi. Pia tulikwambia kile kibegi update ambacho Simba lazima kifike kwenye zile kilomita 5895 cha mlima wa Kilimanjaro lazima tukufikishie, na sisi tukiwa hapa Kilimanjaro lazima tuhakikishe kwamba updating zozote kuhusiana na kibegi lazima uzipate. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba leo ni siku kuu ya kibegi kufika kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro, kilomita ama mita 5895 juu ya usawa wa bahari. Sasa wapanda milima, mashabiki wa mnyama wako kwenye hali salama ya kufika kileleni leo jioni ya leo, Simba kuandika historia ya Tanzania na dunia nzima. Sasa tutaendelea pia kuwaletea matukio zaidi kuelekea kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro na uzinduzi rasmi saa 1 kamili ya leo usiku. Sasa uko tayari kwa uzi mpya? Endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Lakini pia tunafahamu kwamba Fabrice Ngoma aliweza kuchelewa kidogo kufika kambini kule Uturuki ambako timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wameweka kambi yao pale. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba Fabrice Ngoma amefika jana na kukaribishwa, na video unaitazama bwana, hivi ndio ambavyo mchezaji huyo mpya, usajili mpya wa Msimbazi aliweza kukaribishwa na wenzake kutoka wachezaji pia benchi la ufundi. Kwa hiyo pia tazama video hiyo, nadhani pia una enjoy na mambo kama hayo bwana. Kwa updating za michezo na burudani, kaa nasi kunako pia mitandao yetu ya kijamii. Kufikia hapo nitamatishe, ila nikukumbushe pia kama bado huja subscribe na kumbuka maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, langu jina la Swaleh, ukiniita Mshana pia utakuwa hujakosea. Hii ni Talent TV. Ciao.